Yes, tuko maeneo fulani vya kujidai Kaskazinimix, tumekuja tena kuja kumsupport mdau wetu wa nguvu kabisa. Leo tumepiga hatua tena na crew nzima ya Kaskazinimix. Tumekuja maeneo fulani vya Jangwani Sea Breeze. Kuja, kama unavyoona nyuma bango hapo DJ7 kutoka pale pale Konde Gang, au sio? Leo tumekuja kupiga naye story hapa, tutazungumza naye mengi sana kesho, au sio? Anaenda kushuti chupa lake la kibabe kabisa, atazungumzia nayo pia hiyo kazi. So mimi ngoja nipige naye story leo hapa, DJ7 kutoka Konde Gang. Mambo vipi bro?
Bunyama.
Unapendeza sana mwanangu, unapendeza sana.
Mungu anabariki.
Ila uwaga wa ukosei mzee baba. Kwa nini? Hebu tupe kwanza siri ya DJ7. Huwa ni mtu fulani hivi ambaye akiweka kodi na kaa.
Lina ndo ananichaguliaga nguo.
Lina Sanga.
Eh.
Wow. Mama Lina Sanga. Oya, DJ7, tuzungumzie kwanza kwenye kazi.
Yeah.
DJ, tunaona wewe ni DJ, lakini ni DJ fulani hivi ambao umechange, yani umebadilisha mindset za watu wengi sana sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Wanaona pia ma DJ wana kazi kubwa sana kusogeza mziki wa bongo kwenda kwenye level kubwa zaidi.
Yeah. Yeah, ni kitu kizuri, movement nzuri ambao so mimi tuna wenzangu wote ambao wanafanya. Tuna labda wakati mwingine msanii anakuwa na sikio lake, producer anakuwa na sikio lake, na DJ anaweza kawa na mawazo mengine kwenye huo muziki, sababu yeye mara nyingi ndo anaichukua bidhaa kutoka kwa tuseme mwenye mali kuipeleka kwa mteja, kwa sababu DJ ndo anachukua ngoma kutoka kwa msanii ambaye anapeleka kwa wasikilizaji ambao kupitia radio, kupitia clubs, kwenye bar, kwenye maharusi, yeye ndo anafikisha huo muziki. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kawa na maoni yake. Kwa hiyo DJ anapoamua kufanya project, anakuwa anaweza kuweka vile hisia zake ambazo anaziona kwenye muziki kwamba okay, hizi ngoma zinafanya vizuri club. Kwa hiyo anaweza kashare idea na msanii wakaja na aina fulani hivi ya muziki na inakuwa ni combination nzuri. So kitu ambacho tunakifanya sisi, mimi kama DJ7 na ma DJ wengine ambao wanafanya hizi project ni kitu kizuri sana, na watu inabidi waendelee kutusupport kwa sababu watu wengi wanatuuliza inakuwaje ngoma ni ya kwako na wewe hauimbi? Yeah.
Mi mara ya mwisho DJ7 tumefanya bonge la interview pale maeneo ya Basaki, uzinduzi wa Uno.
Yeah.
Kuna vingi sana uliniambia kwamba bwana, mimi na project yangu, na pia nimeona kweli project zako zimekuwa kubwa sana.
Mm.
Siri ya mafanikio ya DJ7 kwenye kuwekeza kwenye kazi zake, kwa sababu tunaamini wewe uimbi, lakini project zako zinawafikia wadau na zinakuwa kubwa sana.
Mm.
Siri ni nini?
Ni hard working, kujituma, kufanya kazi na kutengeneza connection nzuri na watu ambao wamezunguka game. Inasaidia sana wakati unapo release nyimbo, nyimbo inaweza kufika mbali. So ni hivyo tu, hakuna kitu kingine kikubwa. Yeah.
Okay, umeniambia kwamba kuna chupa ambayo linakuja hivi karibuni, linaenda kutengenezwa usiku wa leo. Ukimaliza shughuli hapa, kesho linadondoshwa chupa na DJ7 anaenda kulishuti.
Yeah.
Wewe na Baddest.
Mm.
Umeamua kuwachukua wasanii ambao unaamini kabisa hao wasanii wako sawa sana.
Mm.
Nini huwa unakizingatia kwa msanii kumweka kwenye kazi zako?
Kwa aina ya muziki ambao nataka kufanya kwa huo muda. Kwa mfano sasa hivi na ngoma na Baddest na aina, kwa ngoma ambayo tumefanya, kuna aina ya muziki wa Baddest ambao anafanya ambao ni muziki wa ni street, maneno fulani, nyimbo fulani hivi za watu wa mtaani. So kwa engo hiyo nikaona Baddest tunaweza tukafanya kitu kizuri, na tujafanya nyimbo moja of course, tumefanya nyimbo tatu. Kuna Baddest, DJ7 featuring Baddest Major kutoka Kenya pamoja na Naiboy kutoka Kenya. Kuna DJ7 featuring Baddest and Konde Boy, unajua Konde Boy kati ya verse.
Yeah.
Kuna DJ7 featuring Baddest kama Baddest.
Mnyama.
So project tumefanya project kama nne tofauti. So lakini ambayo ilianza kutoka DJ7 featuring Baddest, afu hizo nyingine tutajua watu wakae karibu na sisi tu, vitu vinakuja. Yeah.
Timu yenu inaonekana ina nguvu sana DJ7. Yaani ni timu ambayo imejikamilisha, imejipanga Konde Gang.
Mm.
Ni watu ambao hamkosei kwenye kazi zenu mnazozifanya.
Yeah.
Tukianzia kwenye kuleta wasanii wenu, tukianzia kwa Ibra, tumeona ni msanii ambaye mmemleta na sasa hivi anafanya vizuri sana.
Mm. Mm.
Tuzungumzie kwenye mambo ambayo Konde Gang wanayafanya na yanaenda. Wewe unahisi kwa nini?
Ni love tu ya watu. Sisi sio kwamba tuna uwezo mkubwa, sisi sio kwamba tunajua sana, sio kwamba tunajua sana kushinda watu wengine. Sisi ni mashabiki wameamua kutusupport na tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo upendo wa watu ndio unasababisha hata wasanii ambao wanatoka wanaweza kufika mbali na watu wakasikiliza. Ni love tu ya watu na jinsi ambavyo watu wameamua kutusupport, kwa sababu sisi ni vijana wenzao ambao tunapambana kwa engo ya muziki. So wameamua kutusupport na hicho ndio kitu ambacho ni kama silaha yetu. So tunashukuru sana yeyote mtu ambaye anasupport kwa namna moja ama nyingine, yani hata kama mimi nikiposti labda picha ya Angela, wewe ukienda pale ukalike tayari hiyo ni support. Ukienda kwenye page ya Angela ukaandika hata comment yoyote hiyo tayari ni support. Umedownload nyimbo unasikiliza kwenye simu, unacheza ngoma yetu club, wewe ni DJ ama presenter kwenye kipindi chako, Yote hiyo ni support, so tunashukuru sana.
Okay. Msanii kutoka Konde Gang, Country Boy ameacha bonge la ngoma, chupa limekuwa la kibabe sana bebe.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi inafanya vizuri sana pale YouTube.
Yeah.
Ile kazi watu wengi imewagea maswali mengi sana. DJ Save akiwa moja ya timu ambayo ya Konde Gang. Unahisi kwa nini kazi zenu zinakuwa kubwa?
Ni love, tunarudia tena ni love na tunajitahidi kuwapa kitu kizuri ambacho wao wanakitaka.
Watu
Country umeona ameswitch, ametoka kwenye kurap, ameamua aimbe, aone kwamba watu wanaweza wakajua kwamba hata hicho pia anaweza kukifanya, na ni kitu kizuri. Msanii unabidi uwe unabadilika badilika kwenye muziki ambao unaofanya. So watu tunashukuru kwa watu ambao wamepokea hiyo ngoma, watu ambao wanaendelea kuisupport that good thing, tusupport yani na tukuze muziki wetu, tupeane ajira na vitu viende. Yeah.
Harmonize ameamua kumshirikisha msanii mchanga kabisa ambao Watanzania walikuwa hawamjui kabisa, Anjella, na ameamua kumweka kwenye ngoma yake kuwaonyesha Watanzania kwamba mimi pia hata kama niko kwenye sehemu fulani, lakini na timu ya watu ambao wananishauri vizuri na uwezo wa kuwasaidia watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kumwamini Anjella, Harmonize kufanya naye ngoma na sasa hivi iko trending pale. Wewe unahisi Harmonize alikiona nini kwa Anjella?
Ana talent. Huu muziki, kitu muhimu kwenye muziki ni talent, na wasanii wote ambao wanafanya muziki waione hiyo kama ni kitu kizuri. Sio mpaka kufanya collab, sio lazima msanii awe mkubwa. Unaweza ukatafuta kijana ambaye unaona yuko mtaani ana kipaji kikubwa, ukaamua kumchukua ukamweka kwenye project na ukawa umemfungulia dunia kwa namna yako. Mungu atakubariki sehemu nyingine. So tuendelee kusupport vijana ambao wapo wengi ambao wako mtaani na wana talent. Unapopata nafasi ya kuwepo kwenye nafasi fulani na unaweza kuwasaidia watu wengine nyuma yako, wasaidie, kwa sababu unapomsaidia kijana mmoja wa Kitanzania kama Angela, umemsaidia, hujamsaidia yeye tu au hujaisaidia Konde Gang tu, hujaisaidia Konde Gang, unakuwa umepanua nafasi. Nyuma yake kuna ndugu zake, kuna wadogo zake, kuna mama yake, kuna baba yake, kuna watu ambao wanamzunguka, unakuwa umewasaidia nyuma yake ambao yeye wanamtegemea yeye kama mtu ambaye anaweza kukomboa kwenye maisha yao. So watu wasaidiane, chukua vipaji mtaani. Ukiona mtu ana kipaji, wewe msaidie, uweze kujua kupitia yeye unakuwa umekuwa maisha ya watu wangapi. So kitu ambacho amekifanya Konde Boy ni kitu ambacho ni mfano wa kuigwa na mimi nampongeza kwa maamuzi yake, kwa sababu sio maamuzi madogo kwa nafasi aliyopo Konde Boy. From nowhere ukamchukua msanii na ukafanya naye ngoma, na ni kitu kikubwa sana, yani ni endorsement kubwa sana. Yeah.
Mimi najua uko kwenye familia ya Konde Gang muda mrefu sana, DJ Save, muda sana.
Yeah.
Ibra ni msanii ambaye amekuja na wewe umemkuta kama umemlea kama mdogo wako. Sasa hivi inavyosemekana ana mahusiano na Nana, na watu wengi walikuwa na comment sana, da, mahusiano yenu mazuri na vitu vinginevyo.
Yeah.
Wewe ukiwa kama kaka, unayazungumziaje mahusiano yao?
As long as he's happy, no problem. Yani kama yeah, yani ya Ibra kama anafanya kitu ambacho yeye anaona kwake ni happy, yuko happy, as long as you girlfriend wake labda anaona anajisikia furaha akiwa naye, mimi sina tatizo.
Una bless.
Yani kama kakake I enjoy tu maisha yake.
Mwanzo sisi tulikuwa tunawauliza sana baina yako wewe na Lina, kama hivi Ibra alivyokuwa anafanya interview mara ya kwanza kwa apendi kuyaweka public sana mahusiano yake, na wewe vile vile ilikuwa mwanzo watu wakikuhoji Lina vipi, unaambia muulizeni yeye. Lina akihojiwa au muulizeni Seven. Sasa hivi tumeona imekuwa official. Na sasa hivi pia kwa Ibra imeonekana imekuwa hivyo. Ibra inavyosemekana, lakini yule mwanamke alikuwa anatoka na Rayvanny before, alikuwa ni mtu ambao zile sekeseke zilikuwa nyingi sana za ya yule mwanamke na Rayvanny, ikasemekana ndo alisababisha hata Rayvanny kuachana na mke wake. Lakini leo hii tunaona yule mwanamke yuko na Ibra. Au hisi kuna kitu chochote ambacho watu wanakitengeneza kichwani?
Hapana, sasa mimi si kama kwanza sijui kama alikuwa anatoka na mtu mwingine. Mimi sijui huyo mwanamke, mimi namuona tu ni mwanamke mzuri. Nyuma yake sijui kitu gani kwa kinaendelea.
Hujui nini? Yeah, sure.
Mimi namuona tu nasikia sikia, maana yake mimi sijawahi kuona live na Ibra, unajua. Lakini naona okay, iko na Ibra, iko na Ibra, mimi sijui nini kinaendelea nyuma yake. Sasa wakati mwingine unapokutana kwenye mahusiano na mtu, yani focus na yeye, achana mambo ambayo yako nyuma yako, hayakuhusu. Yani mla leo, mla jana kala nini?
Sure. Mnaweka nini sasa?
Ndio hiyo. Yani wewe umekutana na bebe, achana mambo yaliyokuwepo huko nyuma.
Yeah.
Jali muda huo uliopo.
Muda huo sure.
Kuna nyimbo moja Mwana FA inaitwa Aje, nadhani alifanya na Banana Zorro. Kwenye mistari ya Mwana FA anasema sijali ulikuwa hapo na nani, nachojali upo na mimi. Haya mambo ya kwamba wewe uko na nani, ulikuwa na nani huko nyuma, mimi hayanihusu. Nachojali sasa hivi wewe uko na mimi.
Kuna mimi.
So swala huyu mwanamke kama alikuwa na mahusiano huko nje, sijui alikuwa na nani, haina maana.
Okay, pia kuna za kunyapia nyapia sasa hivi ambazo bado sijaziwekea ukamilifu wa ukweli, lakini inavyosemekana kwamba Rayvanny ni msanii kutoka WCB ana date na Sarah ambaye alikuwa ni bosi, ni mke wa bosi wako ambayo waliishi kwa muda mrefu sana. Hichi kitu kimekuwa kikizungumzika, lakini nitaka nijue kutoka kwako wewe sasa ukiwa kama familia pia. Hichi kitu ulishawahi kukipata?
Sijui chochote.
Ukifahamu chochote kile?
Sijui kabisa.
Sawa, DJ Seven leo tunataka tuzungumzie sasa hichi ambacho kimetuleta. Tuachane na hizo story. Nataka tuzungumzie hichi ambacho tumeona huko Jangwani Sea Breeze na ni moja ya project kubwa sana ambayo DJ Seven leo anaenda kuifanya hapa. Hebu tupe kwanza mwanzo wa hii kazi.
Ni mwendelezo wa party zangu ambazo nimekuwa nikizifanya. Huwa inatokea baada ya muda nafanya event kama hivi DJ7 na watu ambao wanasupport, watu tofauti tofauti. Tunadondoka hapa, tunaogelea, tuna party, we drink, we dance, we sing. Hivyo tuna have fun. So ni mwendelezo tu, na hii ni kwa sababu ni kama kuelekea kutoa ngoma yangu. Tunaanzia hapa alafu next week tunaua dude kubwa zaidi pale.
Next week.
So watu ukisikia DJ7 ameandaa party, come through, kwa sababu inakuwa ni tofauti na nyingine zote ambazo unazijua. Yeah, leo tutakuwa na mzee wa Bwax hapa. Ya, tutakuwa na Waswahili fulani hivi kutoka wanaitwa Malaika Classic, Matarumbeta, watakuwa na watu tofauti tofauti watakuwepo hapa na leo kitawaka ile mbaya.
Kwa hiyo Mtanzania ambao sasa hivi unatuangalia leo hapa kutoka Jangwani Sea Breeze, DJ Seven kama mnavyomjuaga uaga ya bahati, hana kazi mbovu.
Yeah.
So leo atakiwasha mzee wa Bwax na kuna uswahili fulani hivi utakuwepo hapo ndani. So wewe ambao sasa hivi uko nyumbani, nikushauri tu kwamba usogee hapa maeneo ya Jangwani. Seven, tuizungumzie sasa hii shughuli. Umesema kwamba ni shughuli ambayo unakuwa unaifanya mara kwa mara. Idea ilikujaje?
I mean DJ. Pamoja na kufanya kazi na Harmonize kwenye shows, pamoja na kufanya lolote, bado mimi nabaki kuwa DJ. La kwa hiyo nikiwa DJ nafanya project, lazima niwe na event zangu ambazo wale wasanii ambao mimi nafanya nao project tunakuwa tunaungana kwa pamoja, tunafanya party, tunakuwa tunafanya kitu kizuri kwa watu. So hiyo ndo point kubwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya mwendelezo huu. Unaona nimefanya, niko na Mzee wa Bwax, Mzee wa Bwax na nyimbo pamoja inaitwa Biliani. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kama tunakuja ku perform kwa watu, na imekuwa nikifanya na wasanii tofauti, Sholo Mwamba, na Amadai, nishafanya na Chin Busy, nishafanya na MC Bala, wasanii tofauti tofauti. Yeah.
Okay, sasa tuzungumzie kazi ambayo inaenda kuachiwa tarehe 11. Umeniambia kuna bonge la surprise tarehe 11. Hiyo issue inafanyika wapi?
Hii ngoma of course inaweza itakutoka tarehe 12 kwa sababu tutakuwa na party pale tarehe 11 Konde Gang HQ. Tutaiperform pale, alafu nyimbo inatoka kesho yake. Ni kama itakuwa watu ambao kwa sababu siku hiyo ndio tunakuwa tunamtambulisha Angel kwa watu, welcome party. Angel ataperform show zake, lakini pia sisi tutapata nafasi ya mimi na baadaye kuperform nyimbo yetu pale pale. So watu kwa mara ya kwanza watapata kuisikia pale pale. Yeah.
So exclusive tarehe 11 ambayo Angel atatambulishwa pale Konde Gang HQ maeneo ya Mbezi hapo. Tusogee kwa pamoja kwenye YouTube channel ya ndugu yangu hapa bwana DJ7, mtaona vitu vyote ambavyo vinaendelea pale. So kama Kaskazini pia tutakuwepo pale kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu wa faida kabisa DJ7. Tutakuwepo live kabisa, tunarusha matangazo pale pale kutoka Konde Gang HQ. A7, tumalizie malizie uende kwenye shughuli yako hapa. Kuna kitu chochote cha kuambia Watanzania juu ya kazi zako na kuna vitu unaviachia vikubwa sana?
Yeah, albamu yangu ya Different Vibe imetoka tayari, iko kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Audiomack na digital platforms zote ipo Different Vibe ambayo ina nyimbo 20. Lakini tarehe 11 DJ7 featuring Baddest, ngoma inaitwa Usituchoshe inatoka audio na video. And then nadhani kwanza tuishie hapo kwanza.
Ukae huko.
Kwanza tukae hapo. Yaani kwa sababu nikiwapa vitu vingine vya mbele watu watashinda kusoka ambacho kinakuja. Tuishie kwanza hapo, yani DJ7 featuring Baddest, ngoma inaitwa Usinichoshe. Bwana, trust me, trust me, ni bonge la vibe. Trust me 100%, yani I give you 100%. Ni bonge moja la ngoma, bonge moja la vibe. So watu wakae tu tayari pale DJ, subscribe account yangu ya YouTube pale DJ7 Worldwide, weka reminder pale, weka pale, ikidondoka tu mzigo unapata notification, tunaenda mjini.
7, mimi nashukuru sana mwanangu.
One love.
Ya, nilikuwa na DJ7, bado nitarudi naye tena tarehe 11 pale pale Konde Gang HQ maeneo ya Mbezi. Tutapiga naye story tena kuhusiana na kazi ya yeye na Baddest So mimi ni kushauri kwamba tutaenda kuchukua kila kitu ambacho DJ7 anakifanya hapo ndani. Leo hii Kaskazini Mix tuko timu nzima, niko na crew yangu Rich Cash X, director wangu kabisa wa nguvu kabisa kuitwa Stevo, director wangu wa nguvu kabisa Wilaya kutoka Moshi Chuga 1. So usiache pia kusubscribe YouTube channel ya Kaskazini Mix na kugusa alama notification bell, uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata update zote zinazoendelea hapa leo hii kutoka Jangwani. So pia dondosha zako comment za kijanja, tunapatikana kwenye Facebook, Instagram na Twitter kama Kaskazini Mix. So tunaenda kukuonyesha hicho ambacho kinaendelea hapo ndani. Usisepe. Ciao.